Habari za wakati huu mwanamichezo, karibu sana. Hii ni Hot Drop TV. Karibu tukatizame yale ya kimichezo ambayo yameweza kujiri siku hii ya leo, tukitazama zaidi hapa barani Afrika. Bila shaka unafahamu nini ambacho kinaendelea. Senegali wamepokwa ubingwa wa AFCON na hatimaye ubingwa huo umepelekwa kwa Morocco. Nini ambacho kinakwenda kutokea? Kaa na sisi kuhakikisha unakwenda kusikia mengi ya kimichezo ambayo tumekuandalia siku hii ya leo, nikiwa na mwenzangu anaitwa Charles, langu jina ni Aniset Joseph. Karibu sana tuweze kuchambua moja baada ya lingine, lakini pia Dar es Salaam Young Africans akiwa pale Sheikh Amri Abeid jijini Arusha akicheza na TRA United, zamani ikiitwa Tabora United. Wana historia nzito sana hawa wanapokuwa wanakutana. Yanga alishawahi kuchezea magoli 3-1. Bila shaka ilikuwa ni Tabora ama ilikuwa ni Dar es Salaam nyumbani?
Ilikuwa ligi, ilikuwa Dar es Salaam, uwanja wa Chamazi, Young Africans wakiutumia kama uwanja wa nyumbani.
Okay. Yes, Chazi, twende tukatizame kwanza sakata hili la Senegali kuweza kunyang'anywa ubingwa wa AFCON ikiwa imeshapita miezi miwili.
Yeah. Mm, mm,
Leo hii tangazo linakuja kutoka baada ya Morocco kukata rufaa kuhusiana na ule mchezo kwamba ubingwa apewe Morocco, na Morocco tayari wameshaandaa jezi za kusherehekea ubingwa.
mm. Yes.
Hebu tutizame hili. Unafikiri hili linaleta taswira gani kwenye mpira wa Afrika? Baada ya miezi miwili timu ambayo tayari ilikuwa imepewa ubingwa inanyang'anywa ubingwa na anapewa mtu mwingine ambaye alipeleka mashtaka kwenye shirikisho la mpira barani Afrika.
Mm. Yes, umeongea vizuri na umechagiza kwa kusema kabisa watu washaandaa jezi za kusherehekea huko Morocco. Na mpaka jana usiku katika pitapita zangu huko Instagram, TikTok, katika tovuti mbalimbali za mpira ama za sports za huko Morocco, nimeona kweli hata kuna sherehe zinaendelea katika mitaa, baadhi ya mitaa watu washaanza kuchagiza kufanya sherehe ndogo ndogo waki warm up kwa ajili ya kujiandaa kupokea hilo kombe ambalo linatakiwa likafatwe kutoka Senegal liletwe Morocco. Mpira wetu wa Kiafrika umeingia dosari. Hii nitaisema wazi tu. Na sasa tunaendelea kuwapa nafasi wale ambao walikuwa na chuki ya wazi kabisa na mpira wetu wa Kiafrika, including watu ambao wamekuwa wakitukosoa kwa matendo yetu ambayo mengine tunayaona hata kwao yakitendeka. Kwa tunaona kama vile wanajaribu tu kuuchukiza huu mpira, wanajaribu kuutia dosari kama kina Jimmy Carragher, wachezaji wakubwa wa zamani kutoka Liverpool na wengine wengine. Lakini saa zingine unampatia nafasi hata adui yako kupata kile cha kukisema hovu juu yako na kukutia dosari we mwenyewe. Takriban miezi miwili imepita, mchezo haukusimamishwa au kuhairishwa siku ile. Mchezo ulisimama kwa takriban dakika 10 tu kwa sababu Senegali waligomea ile penalti ambayo walipata Morocco, na wakafika mpaka kwenye vyumba vya kubadilishia nguo, wengine wakawa wamebaki pale kwenye bench, lakini baada ya dakika kama 10 wakarudi na wakakubali penalti ambayo ilipigwa, walipatiwa Morocco wakapiga. Kwa bahati mbaya Ibrahim Diaz anataka kupiga Panenka. Panenka nayo ina ufundi wake, ikikubali inakuwa just wow, watu wanakusifia, ikikataa unaonekana mzembe. Na I think pressure ambayo alikuwa nayo Ibrahim Diaz ilisababisha kabisa kuto yeye kupata ile penalti, kuzingatia zile movement za dakika 10, mpira utaendelea au utaendelea, watu washaanza kurusha chupa, makelele yashaanza kuwa mengi, ikamsababisha pengine hata yeye mwenyewe na profile yake aliyokuwa nayo mchezaji mkubwa akashindwa kupiga ile Panenka vizuri, na mwisho wa siku mchezo ukaendelea, Senegal wakapata goli. Unakumbuka lipigwa kombora moja refu sana, alikaenda kujaa wavuni, goalkeeper lilimshinda kabisa. Morocco akaja kutawazwa kuwa mabingwa chini ya Captain Mane. Tulitegemea baada ya wao kutawazwa na baada ya watu kama Senegal na vyama vyao vya mpira kwenda kukata rufaa, pengine zile adhabu ambazo zilitoka za awali mambo yangeishia pale pale, kwa sababu ukitazama Anset, kuna mchezaji kama Saliba wa Morocco aliingia kwenye adhabu takriban mbili hivi, including mojawapo ya kwenda kuingilia zoezi zima la kutazama referee VAR, video assistant referee. Ilikuwa kama dola 200,000 kama sijakosea, lakini alikuwa na adhabu nyingine pia ya utovu wa nidhamu ambayo ilikuwa anatakiwa alipe kama dola takriban 300,000, lakini mwisho wa siku kuna ball boys wa Morocco wenyewe pia waliingia, walitakiwa walipe kama dola 100,000 hivi.
Sasa baada ya zile adhabu kutoka toka hapa na Morocco kuwa banned kupitia kocha wao na viongozi wengine, tulijua mambo yatakuwa yashaisha pale kwa sababu bingwa kashatawazwa na mambo yashaendelea. Ghafla baada ya miezi miwili nashangaa tena watu wanapokwa ubingwa, unapelekwa upande wa pili, na hawajapokwa tu ubingwa, hata zile adhabu zilizokuwa zimetolewa mara ya kwanza zimekuwa digested. Yani mfano Saliba, ile dola 300,000 imeshuka mpaka dola 100,000 na adhabu ya mechi moja, sio tena upande wa Morocco hao.
Upande wa Morocco. Okay.
Ball Boys imetoka kwenye dola 100,000 mpaka dola 50,000. Yani zimekuwa digested. Alafu wamepatiwa pia pointi 3 na mabao 3. Yani mechi imefungwa kidesign hiyo.
Yaani mechi imechezwa mezani hiyo.
Mechi imechezwa mezani kabisa, mabao 3, pointi 3 na kombe linatoka Cameroon linakwenda viunga vya Morocco.
Mabao 3 na point 3
Sasa ukija kutazama mtu kama Patrice Evra, mchezaji wa zamani wa Manchester United, wingback mzuri kabisa, mchezaji wa Ufaransa, amepata kuongea leo, amesema soka la Afrika linatakiwa lijitathmini na lijitazame, kwa sababu yeye alikuwa analichukulia AFCON toka kipindi anacheza Manchester, alikuwa anaichukulia kama tournament yenye hadhi kubwa sana ambayo inawatengeneza wachezaji wenye hadhi kubwa wa Kiafrika wenye ushindani na wenye ushawishi duniani.
wa Kiafrika.
Sasa huku tunapoelekea, ameshangazwa na hata yeye mwenyewe kuona kwamba alishuhudia fainali moja yenye mikiki mikiki, na yeye anasema kwenye football ni kitu cha kawaida kutokea kile, lakini ameshangazwa na hii baada ya kuona kuna watu wameondoka na medali na kombe, alafu baada ya miezi miwili zile medali zinaenda kugeuka kuwa kama cheni tu za kawaida za kuvaa.
Najaribu kufikiria kitu kimoja. Hii imewezekana vipi? Kwa sababu okay, dakika 10 wamegomea dakika 10 maybe kutokana, inatokea kwenye michezo, kwenye mechi mbalimbali, labda kuna sintofahamu na vitu kama hivyo, wachezaji wanaweza kagoma kwa dakika kadhaa, lakini zile dakika 10 zinaweza kuwa compensated na dakika za nyongeza ili kusudi kuweza kuziba lile gap.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Uko sahihi.
Kosa la Senegali ni kusimama kwa dakika 10 ama kuna kosa lingine ambalo ndio limepelekea kupewa adhabu kama hii? Kwa sababu ukiangalia kosa la kupoteza muda sawa na kosa la kunyang'anywa ubingwa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Ndio. Ndio. Kabisa.
Ubingwa ni kitu kikubwa sana, lakini pia kupoteza muda ni swala ambalo huwa linamalizwa ndani ya uwanja automatic na refari mwenyewe kwa kuongeza dakika, hata kama ni dakika 30 kufidia ule muda ambao umepotea, zitakiwa ziongezwe.
Ndio. Ni kitu kingine. Uko sahihi. Ndio.
Lakini hii unaweza ukaizungumziaje? Ni kwamba imekuwa ni adhabu kubwa sana kutokana na kosa lenyewe, ama imekaaje kitaalamu?
Ukijaribu kucheza na kanuni vizuri, unaona kabisa pale kwenye vifungu tofauti tofauti, sijui 84 ile kama sio 94, sijakariri vizuri ile namba ya kanuni pale iliyowekwa. Wanasema mtu akigomea kuna adhabu, na akiuvunja mchezo, lakini kama akiuvunja
Yaani akiuvunja kabisa ukavunjika usichezwe tena.
yes, hiyo ndio hiyo adhabu ya kuchukua ubingwa, kuwagaia pointi 3 na mabao 3 inaweza ikachukua nafasi. Lakini mambo ya kuwapoka ubingwa kwa watu ambao waliondoka tu dakika 10, yani ni wanatafsiri kama tafrani tu ambayo inaweza kutokea kwenye mchezo wowote wa soka, na inatokeaga. Kuna watu
Ni waliondoka hawakumaliza zile dakika 10 za mwisho,
walikubali kwa sababu mwisho wa siku wale walileta tafrani, waligoma kwamba hii wakakubali walivyofuatwa na kueleweshwa kwamba bana basi rudini bwana hii, wakakubali.
lakini walimaliza.
Yani kuna wakubwa wao kama kina Diouf wale, kuna wachezaji wengine wakubwa wa Kiafrika ambao walipata nafasi kwenye ile njia ya kwenda dress room, walikuwa wamekaa, walijaribu kuwashawishi, na hata mwenyewe Sadio Mane ambaye ni captain alijaribu kuwashawishi wenzie, bwana sawa, ishatokea, twendeni tumalize kwa sababu tutakutana na adhabu kubwa zaidi ya hii. Ndio maana wakakubali kurudi. Light Cameroon kama wangejua kama kuna mambo ya kupokwa, na hisi hata wasingekubali kuingia kabisa hata hiyo kumalizia hizo dakika zilizobaki, lakini walikubali kurudi na wakamalizia mchezo. Na sio kurudi tu, walikubali hata Diaz kupewa ile penalti yake na kwenda kuipiga. Kwa hiyo wao wanachokiamini ni kama vile, sio wanachokiamini tuseme Cameroon, hata mimi ninachokiamini na baadhi ya wachambuzi na watu wengine ambao wanahusiana na maisha ya soka kila siku, tunaamini kabisa kile kilichotendeka na CAF sio sahihi kabisa. Ni kitendo ambacho kinautia dosari mchezo wetu wa football ya Afrika, ni kitendo ambacho kinatudhalilisha, ni kitendo ambacho kinaonyesha kabisa kuna mambo ya nje ya uwanja yanaendelea kwenye soka letu la Afrika. Na ndio maana sasa kuna makocha mingi kutajia hapa Anset, Kuna makocha wakubwa tu wa ligi kuu ya Uingereza huwa ikifikaga kipindi cha AFCON hawatamanigi kuwaruhusu wachezaji wao wa Kiafrika kuja kucheza hizi tournament. Na ukiwauliza ama wengine wamekuja front kabisa, wananukuliwaga mara nyingi, wanakiri kwamba hii sio michuano, wanaonaga kama ni tournament cha kihuni ambacho kinakujaga kuwaumiza.
Usela mwingi, usela mwingi.
Usela ni mwingi, unakujaga kuwaumiza wachezaji wao, wanalalamika, wanasema wanaumiaga, wakirudi kule wanarudi na vidonda vya muda mrefu, majeraha muda mrefu. Ukiangalia hata hizo national teams haziwatibii, ukiangalia hata CAF hautoi msaada wowote. Kwa hiyo wale sasa ndo tunaenda kuwapa nafasi muda huu na kunyoosha kidole na kusema kwamba tuliwaambia hii sio tournament, hiki ni kijisherehe cha wahuni fulani tu kutoka Afrika, wanajaribu kujionyesha kwamba na wao wana tournament.
Mpira wa Afrika umepakwa matope kiufupi, kwamba yale yalikuwa yanazungumzwa yanaendelea kudhihirishwa na uongozi wenyewe wa CAF kwamba wa CAF kwamba mpira wetu una shida nyingi, ndio shida zenyewe kama hizi.
Mpira wa Afrika umepakwa matope wa CAF, yes. Sana sana.
So kwa nini adhabu imechukua muda mrefu sana? Ni kwa mujibu wa kanuni ama ni kwa mujibu wa matakwa ya watu ambao wanasimamia sheria?
Sidhani kama ni kwa mujibu wa kanuni, kwa sababu kanuni ziko wazi. Mtu akivunja mchezo inatakiwa ahukumiwe vipi, na mtu akitenda makosa yaliyoleta rabsha rabsha kwenye mchezo, katikati mwa mchezo anatakiwa kuhukumiwa vipi, including na adhabu za kifedha hapo. Ndio maana hata mara ya kwanza kujaribu kutazama Morocco walivyokata hiyo, walivyoappeal hayo matokeo na kujaribu kwenda kule CAF, mkeka wa kwanza uliotoka ulitoka ule mkeka wa adhabu za fedha na uliwakumba watu wengi sana hapo. Lakini pia mkeka mwingine uliotoka ulikuwa ni mkeka wa fedha pamoja na adhabu za kufungiwa moja kwa moja kujihusisha na mpira kwa kipindi cha miaka kadhaa hapo. Kwa hiyo unakuja kugundua kila kitu kilishaenda sawa, isipokuwa sasa hichi kinachoendelea ama hichi kilichotokea usiku wa jana kuamkia leo imezidi kutia dosari mpira wa Afrika, kwa sababu inaonyesha dhahiri kwamba kuna mpango mkakati uliokuwa nyuma, na watu wanaamini kutokana na ukubwa wa Morocco, taifa la Morocco katika mpira Kiafrika na duniani pia. Unajua Morocco wenzetu kwa Kiafrika Afrika huko ndo taifa namba moja kwanza kisoka, na hata ukijaribu kuwafuatilia ki progress za mpira, malezi, namna wanavyo groom vipaji vyao, wanavyovilea, wanavyovikuza na kwenda kuviuza huko nje, unakuja kukuta kila kitu wanachokifanya kiko on point. Kila kitu wanachokigusa wao wanakifanya kwa 100%. Wanajaribu hata kushindana nao mabeberu wa mataifa mengine ya huko nje. Na ukija kujaribu wako pale kwenye top 5. Kuna nchi hata za nchi za Ulaya huko zinabishana na Morocco kwenye pitch. Kuna watu, kuna mataifa ya Ulaya huko wameshatenga karibia tuseme ile cream ya wachezaji miaka 18 kushuka chini katika vilabu vya Morocco kule, wakiamini kabisa hawa watoto wanastahili kuja kucheza huku kwetu katika ligi za La Liga, katika ligi za Uingereza, ligi ya Ufaransa na kadhalika. Kwa hiyo watu wanaamini nguvu yao waliokuwa nayo ya kisoka, lakini pia nguvu ya ushawishi katika vyumba vya CAF, na ukizingatia pia kifedha, wanaamini kabisa itakuwa ni mpango mkakati tu wa kuidogolesha Senegal na kuinyong'onyesha Senegal na kuufanyia najisi mpira wa Kiafrika.
Hivi ni kwamba watu wanakubali ama ni wao ndo wanajiona kwamba ni bora zaidi kwenye bara la Afrika? Kwa sababu kwenye kombe la dunia kama unakumbuka, yes, kulikuwa na maneno kama kwamba Morocco wao sio, kuna kauli walizitoa baadhi ya wachezaji kama unakumbuka, yes, wakijitoa kwamba sio Waafrika, sio, umeelewa?
Yes. Ya, nazikumbuka kwamba wao hawawakilishi huku kweusi.
Yes, unafikiri hii ndio inakuwa inawapa ile jeuri na kiburi kwamba kuona wao wanastahili kupata kila kitu ambacho ni kizuri, lakini kimsingi ni kwamba Senegal na Morocco kwenye upande wa soka mataifa haya mawili nani bora? Sababu tunafahamu kwa watu ambao wamezaliwa miaka hiyo 80 90 wanafahamu kuja 2000 hapa wanafahamu mziki wa Senegali.
Yeah. Wa Senegal, yes.
Unapokuwa unazungumzia Senegali kina Alhaji Diouf na wengine wengi. Senegali imetoa mastaa kubwa sana kwenye soka ulimwenguni, kwenye klabu nyingi sana.
Ndio.
Sio, umeelewa? Klabu nyingi sana za Ulaya, za England na vitu kama hivyo. Unakutana na Senegal, unakutana na mataifa kama Ghana, unakutana na mataifa kama Kameruni. Hakukuwa na Morocco by the way. Sio, umeelewa? Na hata sasa na hata mpaka sasa ukiangalia idadi ya wachezaji ambao wa Kiafrika ambao wanakwenda kucheza nje, si umeelewa? Waarabu ni wachache. Utakuja kukutana na kina nani huyu wa Liverpool, nani? Salah, si umeelewa?
Mohamed Salah kutoka Misri, Ashraf Hakimi PSG.
Ndo watu kina na yule mwingine wa Morocco, Hakim, yes. Ndo watu ambao unaona kidogo ambao wanapambana, wanajaribu kung'aa, lakini mostly unakutana na ngozi nyeusi.
Zimetoka wapi? Zimetoka Afrika Magharibi huko, Senegali, Nigeria, wapi na wapi. Je, ni kweli kwamba Morocco ni taifa kubwa kisoka ama ni kwa sababu ya nguvu ya kipesa na ubaguzi wa rangi ambao unawafanya waamini kwamba kwa sababu wao wana ngozi nyeupe wao ni bora kuliko watu weusi? Kwa sababu yes, kumekuwa na ubaguzi wa namna hiyo kwamba ukiwa mweupe unaonekana wewe ni mtu wa maana sana, unapewa kipaumbele, unaweza kufanya chochote kile, kitu ambacho sio kweli.
Kushinda sisi.
Na ile nguvu ya kipesa ambayo wameiweka pale CAF kwa kuweka viongozi wao na kuweza kuwaendesha wanavyotaka, ndio kitu ambacho kinaweza kaa kinawapa jeuri labda.
Well, hapo kuna mambo mawili Anset, mpaka matatu. It's true Senegal, Simba wa Teranga walikuwa wana nguvu sana kwenye soka toka zama na zama, na wamekuwa wakitengeneza majina makubwa sana ambayo yamekikimisha ligi kubwa za huko Ulaya, including ligi ya Uingereza, ligi kuu ya Spain pale, ligi kuu ya Italia huko ukienda unakuta majina yao yamepita mpaka ligi kuu ya Ufaransa.
Faransa, yes.
Sasa kuwa bora ni hakumaanishi kwamba hakuna mwingine ambaye anaweza kuja kuwa bora katika zama tofauti tofauti. Kuna ile kauli nasema kila nabii na zama zake. Hapa katikati soka la Afrika Magharibi ni kama limekuwa lina shake hivi, lakini bado wamekuwa na ile proper uzalishaji wa vipaji vingi na wanavitupa huko nje na vinaendelea kufanya makubwa. Lakini kwa hawa Morocco ni kama watu ambao walichukua homework, wakaenda kuifanya homework yao vizuri. Unajua kuna tofauti ya soka la zamani na soka la kisasa. Soka la kisasa lina philosophies, soka la kisasa lina trainings, soka la kisasa linachezwa sana kichwani, soka la kisasa lina sayansi kwa kiasi kikubwa. Sasa kwenye ukanda wetu huu wa Afrika, katika nchi ambazo zimejitahidi kwa asilimia walau 100, yaani tuseme walau 95, Morocco iko pale namba 1. Facility zao ziko ya mbele ya muda, yani ni facility ambazo unaweza kuzipata hata Ulaya. Aliwahi kuja hapa kocha mmoja katika klabu ya Dar es Salaam Young Africans, Nasreddine Nabi, Papa Nabi, aliwahi kusema na aliwahi kuopt kuipeleka timu yake kufanya pre-season kule Morocco na I think na Tunisia. Miongoni mwa maswali ambayo aliulizwa na mwanahabari anaitwa Salum Pelembo kutokea kituo fulani pale mjini Mnazi Mmoja, akasema wale wenzetu wamepiga, wako more advanced kwenye equipment na wako more advanced kwenye soka la kisasa. Kwa hiyo unakuja kugundua Morocco kwenye mpira huu wa kisasa, in terms of equipment, in terms ya soka zima la kisasa wamejiboresha na ndo nambari 1 kwetu kwa sasa hivi. Ndio maana wamekuwa wakipata huo nafasi kubwa sana ya kuchukuliwa vijana wake moja kwa moja na kupelekwa kwenye akademi kubwa kama za Real Madrid na Barcelona huko, kama kijana Diaz anavyokiwasha pale. Sasa Morocco haimaanishi kwamba yeye ni bora kushinda Senegal. Kuna kuwa bora kwenye zama zote, kuna kuwa bora kwa kipindi hicho cha sasa hivi kwenye in terms ya soka la kisasa, alafu kuna kuwa bora kitimu na kizazi cha sasa hivi. Ukijaribu kutazama Senegal na Morocco ni kizazi cha kina Mane kimekuwa bora kushinda timu ya Morocco. Kimeweza kuwabeat zaidi ya mara mbili na kimefanya hivyo safari hii nyumbani kwa Morocco. Umeona? Kwa sababu ule mchezo
Na ndicho kitu kinawauma Waarabu.
Yes, na hicho kitu ndio kinachowauma zaidi wale Waarabu.
Yaani kinachowauma Waarabu ni hicho.
Hicho tu kwamba umekuja nyumbani kwetu, michuano tumeandaa sisi na bado umeweza kucontrol mchezo vizuri tu kwenye tempa nzuri, na ulikuwa na nafasi ya kuandika mabao na tumefanya save za kutosha. Mwisho wa siku sisi tunapata mdondokea, mnataka kukataa huu mdondokea, na hata tunavyopewa hiyo mdondokea tena tuupige tunaukosa, afu nyinyi mnakuja mnatufunga, inakuwa sio sawa. Na wenzetu kitu kingine ambacho kinawatafuna is true, wana ubaguzi wa kiasi kikubwa sana.
Mbaguzi. Ni kwamba hapo roho inauma sana, ndio maana inawezekana wametumia nguvu kubwa sana pia kuweza kuhakikisha wanashinda kesi.
Of course roho zinawauma, ndio maana ndio maana
Aidha, mimi najua imetumika pesa ndefu sana.
yes. Of course ndio maana
Yaani hapo kuna ushawishi mkubwa sana wa pesa ambao umetumika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Senegal aidha anavuliwa ubingwa wanapewa wao na vitu kama hivyo. Lakini by the way, sasa hivi Senegal nasikia wametangaza kukata rufaa.
kwa appeal, yes.
Yes. Unafikiri hii itakuwa na itazaa matunda, itafanikiwa
Naiona itazaa matunda kwenye eneo moja tu kama watafika kasi.
kama watakwenda kasi?
Lakini kama watarudi kwenye vyumba vile vile vya Morocco,
Kasi ya Afrika ya FIFA.
mahakama ile, yes.
Kama watakwenda FIFA tuseme.
Kama wataenda huko juu zaidi.
Kwa sababu kesi ambayo imetolewa maamuzi imetoka hapa hapa CAF.
Hapa hapa CAF.
Mahakama ambayo ni CAS, si ndio? Kwa hiyo maana yake inabidi waende mbele zaidi kuhakikisha kwamba wanapata
Waende juu zaidi, yes. Kwa sababu kule wenzetu wameweza kutenganisha hisia na professionalism.
na mapenzi
Yani kwenye black watakwambia hapa ni black kwa sababu wanatamani kujenga zaidi na wanatamani kuacha zile wanaita footprint, alama. Yaani wenzetu wamejikita zaidi kufanya matendo sahihi, sio kwenye mpira tu, hata kwenye biashara, kwenye uongozi, kwa ajili tu ya kutengeneza alama ya kesho na kesho kutwa mtu akikaa pembeni waseme bana, yule Anset yule alivyokuwa waziri wa michezo alifanya 1 2 3. Wenzetu wamefika huko kwenye hiyo level. Sisi huku tunabaki na hisia zaidi, yani kwamba mimi nimeingia hapa kwa sababu mimi natokea Morocco, au mimi nina mahusiano mazuri na chama cha Morocco, ama mimi ni Mwarabu, asili yangu itakuwa na ndugu zangu hao Morocco, ama mimi tu nina mlungula ambao umepenyezwa wa chini kwa chini, imetoka kwa imeshanifikia kwenye simu yangu na inapendeza zaidi, hii ya Morocco ina nguvu kushinda ya Senegal, acha nimtetee Morocco. Wenzetu huko washavuka. Kwa hiyo mimi naona suluhisho kamili wanaweza wakalipata kama wakipanda ngazi za juu, lakini kama watarudi katika vyumba vile vile, korido zile zile za CAF, sioni wakifua dafu Senegal, kwa sababu Morocco wana ushawishi mkubwa. Hizi nchi za Kiarabu in short wana ushawishi mkubwa sana. Jana tu kama utakuwa unakumbuka au juzi,
Malizia wana ushawishi mkubwa sana wa kifedha.
wa kifedha na hata watu waliowaweka kule wengi sana waliokuwa katika viti vya maamuzi ni jamii yao. Kwa hiyo ukija kutafuta, ukija kuangalia jana tu hapa watu kama National Ahli wametoka kuomba wafunguliwe bani yao ya mashabiki. Unaona kwa nini wanalalamika hivyo? Kwa nini? Wanajua kabisa kwamba wakijaribu mara moja mara mbili inaweza ikatokea ikakubaliwa. Ni kwa sababu wana watu kwenye viti vya maamuzi.
Ni hatari sana.
Hatari.
Nimeona pia mastaa mbalimbali wa Senegal kina Sadio Mane, almost wengi, mastaa wengi ambao wanacheza timu ya taifa.
Almost kikosi cha kwanza mpaka benchi.
Yes, wameweza kulalamika sana, wameandika sana kwenye mitandao ya kijamii.
Kuna mmoja ameandika amesema hii ni original sio AI. Amepiga picha na kombe. Kuna wengine wameandika kwamba sasa na medali vipi, nani atakuja kuzicollect, tuambieni mnazifuata saa ngapi? Hivyo watu wengi sana wamelalamika, wengi sana. Na
Ubingwa ambao tuseme sasa ndo watapewa CAF au maamuzi ambao wameyatoa CAF yafanyiwe kazi, wakabidhiwe ubingwa Morocco. Unafikiri huu ubingwa utakuwa ni wa heshima, utakuwa na uzito kweli? Yaani unajua tunazungumzia heshima, yule wa kwanza ambaye anapokea ndo anakuwa na ile heshima. Baada ya miezi miwili watu wameshasahau kabisa kuhusu tena AFCON. Wewe unataka kuja kupewa kikombe, kinaweza kuwa na thamani yoyote kwako?
Morocco ni kama
Ama ni kuandika historia tu kwamba nilichukua kikombe hichi na nini na nini na vitu kama hivyo?
Morocco ni kama wanajizima data, watoto wa mjini wanaita hivyo. Hata hizo chagiza chagiza zao kwenye mitaa tofauti tofauti ya nchini kwao ni kwa sababu tu wanajizima data, yani sio mpira ule, na wanajua kabisa kwamba haipo hiyo vibe sasa hivi, umeona eh? Na hata kuna baadhi ya vyanzo vya sport kutokea kule kule Morocco vinajaribu kushangazwa na hili jambo ambalo linaendelea, vile ambavyo vimejaribu kukaa kwenye ukweli vinajaribu kushangazwa na hili jambo linaendelea, na wanakuwa ma title contenders mara tatu mfululizo. Hii ya tatu haiswihi, yani haina nguvu, kwa sababu dunia nzima, sio tu Afrika, dunia nzima imeshuhudia bingwa halisi ni nani, na hii ni kama wanapalilia zaidi na kuonyesha kwamba Senegal ndio bingwa halali na bingwa mkuu halisi wa hii kombe. Wao hata wafanye nini, bado sidhani kama kuna mchezaji yoyote wa Morocco ambaye atakuwa proud. Kama umeona yoyote ambaye amepost labda kusema yes we are champions labda hivi, hakuna. Yani ndio uone kwamba wanaelewa wale wenyewe wanaocheza football wenyewe wanaelewa kwamba hichi kinachofanyika sio kitu sahihi.
Labda
Ni hawawezi kupata hiyo heshima, kwa sababu sana sana ninachokiona mimi kwenye mashindano mengine ya AFCON wameongeza maadui zaidi taifa la Morocco.
huenda wanasubiri kombe lifike.
Yes, na AFCON ijayo zinafanywa hapa nyumbani. Kwa hiyo wao watasafiri, watakuja Afrika Mashariki hapa. Wameongeza wigo wa mataifa mengi ambayo yanawachukia.
Ngozi nyeusi, unajua namna ambavyo wamejiweka kwenye daraja fulani.
Of course. Yes. Yaani wameongeza hiyo, yani kuna wigo wa mataifa mengi sana hapa ambayo yanatamani, na yale yenye uwezo wa kutaka kucheza nao ambao wanajua kabisa hawa tunaweza kuruka nao, wanawatamani. Yes.